Haya bwana, shibobo za Morrison zimezua gumzo sana baada ya mchezo wa siku ya juzi ambao Young Africans walifanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Tanzania Prisons iliyosafiri kutoka jijini Mbeya mpaka hapa jijini Dar es Salaam, njia panda ya Ulaya. Huko mtaani ni shibobo tu ama Morrison ndiye ambaye anazungumziwa na utani wa hapa na pale ukiwa anachukua nafasi, na tayari nimeanza kuona ama nimeona zikitengenezwa ama zikifanywa challenge ya ile style yake Morrison ambayo alikuwa anafanya, japokuwa kocha amesema hataki kuona kitendo cha namna ile, na watu wengi pia wachambuzi wa masuala ya kisoka wamechambua na kusema kwamba si sahihi, hasa kwa timu wakati ambao pengine ikitokea haina matokeo alafu na mchezaji kama Bernard Morrison kwa vile ambavyo alikuwa anazifanya zile shibobo. Haya, tuachane na hayo. Tanzania kama kawaida trendi lazima tuende nayo sawa na hatuwezi kupitwa na jambo. Sasa mechi mbili za mwanzo za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zimekuwa mbaya kwa kocha mkuu Luc Eymael kwenye kikosi cha Yanga, huku akianza na kipigo cha mabao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar, tena Yanga ikiwa nyumbani kwenye uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo alikutana na kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Azam FC kabla ya kikosi chake kuamka na kupata alama tatu za kwanza zikiwa walizipata ugenini dhidi ya Walima Alizeti Singida United ambao walikamua mafuta vizuri pale na wakaibuka na ushindi mtamu wa mabao 3-1, ushindi ambao onyesha kuweza kuamsha matumaini ya wanajangwani tena, ambako kama ilivyo kawaida ya mashabiki kulikuwa na kelele nyingi sana, na unafahamu mashabiki wanapenda matokeo ya ushindi tu na hawataki matokeo mengine tofauti na ushindi. Lakini wako mashabiki walitoa mfano mzuri kwa kuwampigia makofi wachezaji wao, na hii ni kuonyesha kuwa walijaribu licha ya kufungwa. Baada ya hapo wakafungwa tena na huenda waliamua kukaa kimya safari hii. Sasa ushindi dhidi ya Singida United ambao uliweza kuamsha morali mpya ya Yanga, lakini ukiangalia katika msimamo bado hali si nzuri hata kidogo, hata kama utakuwa ukianza kwa hisia. Yanga ipo katika nafasi ya 4 ikiwa na michezo 15 ambayo tayari wameshakwisha kuicheza ama ameshuka dimbani mara 15, na hii inaonyesha uhalisia kwamba kuwa imekusanya alama 28 kwenye michezo yote hiyo ikiwa na tofauti ya alama 13 kutoka kwa Simba Sports Club ambao wako kileleni mwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, licha ya kwamba wana mechi moja ya kiporo, huku Simba wako na alama 41 ambazo wamezikusanya mpaka sasa hivi na ndio ambao wanaongoza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Azam ni wa pili wakiwa na alama 25 ambao ni tofauti yake na Yanga ni alama 7, lakini Yanga na mchezo mmoja kama ambavyo nimekuambia ya kiporo. Nafasi ya tatu wapo Walima Vitunguu kutokea jiji la Tanga na wazungumzia Coastal Union akiwa na alama zao 30, tofauti ya mechi moja ama mchezo moja. Maana yake ni kwamba Yanga watashinda kiporo chao, watakuwa juu ya Coastal Union tofauti ya alama moja. Wanaona hivi kama Yanga watakuwa makini, kitu cha kwanza kabisa ni kuhakikisha wanashinda mechi moja iliyobaki ili waivuke Coastal Union ambayo inaweza kusema kuwa wakiwa katika kiwango chao wana nafasi ya kuweza kuivuka bila ya shida hata kidogo. Nguvu ya kukimbizana na Azam FC bado wanayo, kwa kuwa kama watashinda kiporo chao na kuwa katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 31, maana yake watakuwa na tofauti ya alama 4 tu na Azam FC ambao wanaweza kuzifikia kama tu watakuwa na mwendo wa uhakika kuweza kushinda bila ya kuweza kupoteza. Kuna mambo matatu muhimu ambayo Eymael lazima afanye ili kikosi chake kiweze kwenda nafasi ya pili na kurejea kuwa mshindani wa Simba, jambo ambalo linaweza kutengeneza pressure zaidi mitaa ya Kariakoo na Msimbazi. Nazungumzia kwa upande wa Simba. Kama Simba itakuwa haina pressure kubwa kwenda katika mzunguko wa pili, basi inaweza kubeba ubingwa mapema kabisa na kupoteza kabisa ladha ya ushindani katika ligi kuu Tanzania bara. Ushindi mfululizo, lazima Yanga sasa isipoteze mchezo hata mmoja. Kama ni kujifunza kwa makosa, huenda Yanga ni timu kubwa imejifunza kuliko nyingine katika msimu huu kwa kuwa tayari imepoteza michezo mitatu katika mechi 15 ilizocheza, na bahati mbaya katika mechi hizo ilipoteza mara mbili mfululizo, kwa maana ya michezo miwili mfululizo ambayo Young Africans waliipoteza na kuweza kupoteza alama 6 katika mechi mbili hizo. Ukicheza katika mji ambao ndio makao makuu yako, azungumzia Dar es Salaam hapa, si jambo dogo. Eymael ana deni kubwa kwa wanayanga, na kwanza kabisa ni kuhakikisha hawapotezi mchezo. Lakini kitu kingine ama eneo lingine ni kwenye ulinzi. Ili Yanga wasipoteze mchezo, lazima kuwe na mfumo bora kabisa wa ulinzi ili kuihakikishia Yanga kwa 100% kwamba haifungwi na kupoteza, kwa maana kuwa inaweza kufungwa lakini ihakikisha haipotezi mchezo. Maana yake ni kwamba kwa Yanga iwe na ushindi, na kama ikishindana basi iwe ni sare, lakini isipoteze. Wachezaji watakaocheza katika safu ya ulinzi ya Yanga lazima waondoe makosa ya kimfumo na makosa ya kibinadamu kwa 99%, na hili Eymael kama kocha analiweza, kama mazoezini itakuwa likikumbushiwa mara kwa mara zaidi. Ukiangalia katika mechi 15 ambazo Young Africans wamecheza mpaka sasa hivi, wamekubali kuruhusu mabao 15 ya kufunga, ikiwa ni watani wao bao moja wakiwa katika kila mchezo, bao moja kila mechi. Hii nayo si sawa, maana yake kila mechi lazima waruhusu bao, yani mabao 15 kwenye michezo 15 ambayo wameicheza. Na hii Eymael pia afanyie kazi, Yanga ianze kuweza kutengeneza clean sheet, kwa maana ya kumaliza mchezo kwa ushindi, huku nyavu zao bila kutikiswa ama bila kufungwa bao hata moja. Hiyo ndo maana ya clean sheet. Lakini pia kitu kingine, wanatakiwa kuweza kupachika mabao mengi zaidi ili kuweza kuongeza ushindani. Wakati ulinzi ukiimarishwa, lazima Yanga ifunge mabao mengi ili kuweza kujihakikishia alama tatu ama kuweza kukusanya alama zote tatu, na ikishindikana kabisa basi angalau waweze kuibuka na alama moja. Maana yake Yanga lazima itoke na alama katika kila mechi zilizobaki kwa sasa hivi. Michezo 15 ambayo wamecheza, Yanga wamefunga mabao 19 tu, lakini Azam wana mabao 22. Lipuli FC iliyo katika nafasi ya 8 imefunga mabao 25. Kagera Sugar katika nafasi ya 6 yenyewe imefunga mabao 22. Yanga na vinara Simba wana mabao 35, tofauti ya mabao 13. Mechi dhidi ya Singida, Yanga imeanza na wastani mzuri wa ufungaji mabao ambao naweza kusema kwamba ni vyema kufunga mabao mengi kwa kuwa yanatengeneza uhakika wa kuweza kupata alama tatu ama kuweza kuondoka na ushindi kwenye kila mchezo ambao watakuwa wanaocheza. Unapokuwa umetangulia kwa mabao mawili au matatu, unatengeneza pressure kwa wapinzani, lakini unatengeneza morale ya kujiamini na kucheza vizuri upande wa kikosi chako, na huu unakuwa msaada mkubwa wa kuweza kutengeneza ushindi. Hivyo masuala matatu ama vitu vitatu ambavyo Young Africans wanatakiwa kuweza kuvifanya ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa, lakini pia wanapeleka pressure kwa upande wa pili, na wazungumzia Simba Sports Club, lakini pia kuweza kuleta ushindani, mabao mengi wahakikisha wanapachika kwenye kila mchezo ama kwenye mechi zote ambazo watacheza, lakini pia lazima waimarishe vizuri zaidi kwenye safu yao ya ulinzi. Na swali na ishu ya tatu, lazima wahakikishe kwamba kwanza wanapata pia ushindi mfululizo. Hii inaweza kutengeneza pressure kubwa sana kwa upande wa Simba. Tofauti na hivyo basi, ubingwa tayari unaweza ukaenda mitaa ya Kariakoo na Msimbazi, na wazungumzia kwa Simba Sports Club. Endapo Young Africans itashindwa kuweza kufanya hivi ama watashindwa kuweza kuboresha kwenye vitu hivi vitatu ambavyo wameweza kuvizungumzia hapo, na kama watafanikiwa Basi nafikiri watakuwa kwenye nafasi nzuri, lakini pia tutakuwa tukiendelea kuwataja kama washindani wa ligi kwenye michezo tofauti tofauti na kila timu ambayo watakuwa wakikutana nayo. Maanake ni kwamba Young Africans sasa itakuwa tishio, kila timu wakikutana watakuwa wakifikiria namna gani ambavyo wanaweza kuwakabili Young Africans ama ni vipi ambavyo wanaweza kuibuka na ushindi mbele ya Young Africans. Hii inatengeneza kazi ya ziada kwa wapinzani ama unafanya wapinzani waweze kukuogopa zaidi na kukuhofia kila ambapo wanakuwa wanaingia mchezoni kukutana na wewe. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinaweza kuleta utofauti kidogo na ni maeneo ambayo pia yameonekana wazi kabisa kwamba yamevuja kwa upande wa Young Africans kwenye michezo kadhaa ambayo wameicheza, lakini kwa michezo ya ligi kuu sana sana, kwa sababu ndio mashindano ambayo sasa hivi Young Africans nafikiri wameelekezea nguvu zao huko, pamoja na kombe la shirikisho la Azam Federation Cup, naizungumzia FA. Kote huko ndo sehemu ama mahali ambako nguvu sasa zipo, na wanajaribu pia kuweza kuchanga vyema karata zao, waone namna gani ambavyo watawafurahisha mashabiki, na lengo la Young Africans kwa msimu huu ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom. Hivyo Young Africans kama watazingatia kwenye maeneo hayo, basi wana uhakika wa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Na ili ufanikiwe kuweza kutoa ubingwa, lazima uhakikishe umefunga vilabu vinne vya juu ambavyo vinakimbizana na wewe ama vinakaribiana na wewe. Maana yake ni kwamba Young Africans anatakiwa aweze kupata matokeo ya ushindi au wote ama kuweza kuondoka na alama, basi kama si alama tatu basi angalau alama moja kwenye mchezo, lakini lazima hakikisha anawafunga Coastal Union pamoja na Simba Sports Club. Yaani kwenye michezo yote ambao watakuwa wakikutana, hakikisha hapotezi ili kuweza kujiwekea nafasi nzuri ya yeye kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu. Hata ukitazama kwenye ligi kuu ya nchini Uingereza, Liverpool nafikiri anaelekea mbioni kabisa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Uingereza. Naizungumzia EPL kwa sababu amefanikiwa kuweza kupata matokeo dhidi ya timu zote za juu pale, zungumzia Leicester City, Manchester United, lakini pia Manchester City pamoja na Chelsea. Mbele ya timu hizo zote Liverpool amefanikiwa kupata matokeo kama si alama tatu basi alifanikiwa kuweza kuondoka na alama moja, na hiyo ndiyo ambayo imempa nafasi ama inamwongezea nguvu ya yeye kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Uingereza. Kwa hiyo kwa Young Africans pia wakifanya hivyo ama wakifanikiwa, na imani kabisa msimu huu wa 19-20 tutamtangaza bingwa mwingine mpya ambaye atakuwa ni Young Africans. Lakini kama watashindwa, basi nafikiri ile back to back ya Simba ambayo waliisema wataendelea kuchukua mataji ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara mara 10 mfululizo, tunaweza tukaendelea kuiona endapo Young Africans watashindwa kuweza kufanyia kazi maeneo hayo. Maoni yako ni yapi? Acha alafu mimi nitayafanyia kazi na nitakuwa napitia kile ambacho pia watakuwa wameweza kukiandika, lakini nikukumbushe kama hujajiunga kwa kusubscribe basi ufanye hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo nikwambie asante, endelea kubakia hapo hapo Voice Kitaa TV.